Hapo jana tumeshuhudia mtanange katika siku ya Simba Day, ni wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya APR. Kwa mara ya kwanza kikosi cha Msimbazi kikiweza kuperform kwa mara ya kwanza kabisa live watu wakishuhudia. Tunazungumza kuhusiana na mashabiki pamoja na wadau wa mpira kwa mara ya kwanza wakishuhudia timu yao mpya ambayo imesajiliwa. Tunajua wachezaji wengi ni wapya, lakini pia kocha Fadlu ni mpya. Hivyo Simba jana imefanikiwa kuibuka na ushindi katika huo mchezo, na kila mmoja kuna namna ambavyo amekitazama kikosi cha Simba. Wengi kila mtu kwa utofauti wake. Wapo ambao wanazungumza kwamba bado Simba ina safari ndefu kuendelea kujitafuta kuhakikisha kwamba inatengeneza kikosi katika ubora mkubwa, lakini wapo ambao wanaona Simba ambayo imecheza hapo jana ina mapungufu kidogo sana ambayo yakirekebishwa kikosi cha msimu unaokuja kitakuwa kwa ubora mkubwa na kitapatikana kwa ubora mkubwa. Mambo mengi yameweza kujitokeza, performance ya wachezaji wote karibu wote ambao wamesajiliwa walionyesha viwango vyao. Tunazungumzia kuhusiana na magolikipa ambao walikuwepo uwanjani, wote walipata nafasi ya kuweza kuperform kunako huo mchezo, lakini pia wachezaji karibu wote waliosajiliwa, kila mmoja alipata nafasi ya kuonesha kile kitu ambacho yuko nacho. Lakini kwa hapo jana tu kuna wachezaji ambao ni wapya tayari majina yao yameanza kuimbwa. Namzungumzia Joshua Mutale ambao kwa kile kitu ambacho alikionyesha, lakini zaidi namzungumzia golikipa Musa Kamara. Wengi wameona kuna vitu vya kitofauti, confidence kubwa kwa upande wake, hivyo wanaona ni golikipa mzuri ambaye ataenda kusimama kunako viunga vya Msimbazi. Lakini pia Debora Fernandes ambaye alikuwa pia mfungaji wa boli la wagori, lakini licha ya kufunga goli lakini alionyesha performance nzuri ambayo kila mmoja ameridhishwa na hiyo performance yake ambayo aliweza kuionyesha. Mambo yakawa mazuri kwa upande wake. Tuambie kwa upande wako performance ambayo uliiona hapo jana kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwako ni kipi hasa umekipata katika performance hiyo? Utatujuza hilo, lakini kubwa zaidi unaiona Simba msimu unaokuja kwenye nafasi gani kwa kikosi ambacho umekiona? Utatujuza pia, na kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.